Niwaelekeze sasa kila halmashauri hasa mkoa wa Singida kuhakikisha kuna mtaalamu wa lugha ya alama ili aweze kusaidia katika halmashauri ile angalau mmoja. Lakini kwenye mikusanyiko mingine mikubwa kama vile sokoni na mikusanyiko mingine, tuwe na watu wa lugha ya alama ili anapohitaji yuko pale anasubiri mtu aje, mteja aje, aende akamtafsirie anahitaji mambo gani, anahitaji kuhudumiwa vipi. Na kwa kufanya hivyo tunakwenda kuwafikia wenzetu viziwi.
Jamii yetu kwa sehemu bado hatushirikishwi vizuri sana, kwa sababu hakuna uhamasishaji katika mambo haya ambayo tunapambania kwa upande wa viziwi, na ndio maana unaona tunakutana na changamoto nyingi sana. Ndio maana una viziwi wanalalamika hawashirikishwi katika sehemu. Na hata kama tunashirikishwa ni asilimia ndogo sana. Ni ngumu sana kuweza kutambulika. Unajua kiziwi huwezi kumtambua kwa namna unavyomtazama. Kwa hiyo unakuta wanapata changamoto nyingi sana kuliko hata watu wenye ulemavu wengine, kwa sababu watu wenye ulemavu wengine ulemavu wao unaonekana wazi. Sera ya ajira inasema kila idara ama kila kampuni ni lazima iweze kuajiri 3% ya watu wenye ulemavu. Kwa maana hii viziwi tunaingia humo ndani. Kwa hiyo kuna sekta nyingine pia za maendeleo tumeweza kuona baadhi ya imeweza kutambua baadhi ya uwepo wa viziwi, lakini baadhi wengine bado hawajatambua. Vyama vingi wanasema pesa, wakalimani ni gharama, wakalimani ni ghali, wakalimani nini. Kwa hiyo baadhi ya chama kimoja ndio kimeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa chama cha viziwi Tanzania taifa, ninatoa ombi ama tamko kwamba mambo ya lugha ya alama si mambo ya hiari, ni mambo ya kisheria. Sisi tunahitaji kiongozi ambaye anaweza kujali na kufahamu mahitaji yetu yote ndani ya nchi na wananchi wake.